Improve their lives with Forsage.
Naona network itakuwa, sina uhakika kama ni kwangu ndio imekata. Elita, nawe kwako imekata?
Yeah.
Aha, basi naona kiongozi Protas network yake imekata au imesumbua, lakini kiongozi Protas atarudi. Cha msingi tu, siku ya leo ni siku ya kipekee kwa sababu kitu mtakachoenda kukipata siku ya leo kitaenda kuwasaidia katika uwepo wenu katika Forsage, katika biashara yetu katika Forsage na malengo yetu katika Forsage. Mimi hapa nipo tu kama, mimi nipo kama backup na backup Protas naona amesharudi, lakini tu nataka niwaambie ndugu zangu, tuendelee kuwashtua. Yaani mtu wa kwanza we kumshtua kabla ya watu wengine, mshtue downline wako ambaye kupitia yeye, kwa kushirikiana na yeye utatengeneza pesa. Hakikisha aje apate motivation, apate elimu ya kutengeneza pesa. Atakayepokea pesa ni wewe, usimwache akarelax. Kitu cha pili, mshtue kiongozi wako. Kama ajaja, mwambie kiongozi, mbona kwenye mkutano wa uji, mbona sikuoni? Inabidi tushirikiane tukapige pesa. Kwa hiyo hao watu washtueni. Huu mkutano huo unajaa watu 100 mpaka sasa hivi dakika 9, dakika 10 zimepita, watu wako 47. Kwa hiyo tufanye kazi yetu viongozi, tuwatumie message watu wetu, tuwatumie watu wageni, tuwatumie members wetu wote waingie. Kwa hiyo viongozi wote wa More Than Conquerors, tumieni message watu wenu. Viongozi wote wa Kings Family, tumieni message watu wenu. Waiteni na viongozi waje, tupateni hela. Waiteni pia kiongozi wa The Champions, tuwashtue watu wetu. Wale viongozi wa Future Focus, Called to Greatness, basi tuitane ili kwa pamoja tuweze tukafanya hii master class training. Kiongozi Protas yupo hapa tayari, director wa master class training anatusubiri. Naona amesharudi, ngoja nimfanye awe co-host ili aweze kuendelea. Network kidogo ilisumbua. Karibu sana kiongozi Protas, uendelee.
Nashukuru sana, good luck. Nafikiri sasa niendelee from here, na video yangu ilikuwa haijacheza kwenda mbali, so nitaicheza tena na nitaomba kama nilivyosema tuisikilize. Nafikiri kwa sehemu kubwa watu wengi watakuwa wameshaingia.
I hope you remember what we are celebrating today. Exactly. And why is Forsage birthday so important for our community?
Hundreds of thousands of people have improved their lives with Forsage. More than 115 participants become dollar millionaire in Forsage. That was just the beginning. We can't stop.
We will change their lives. Yeah.
We will have a whole community of new millionaires. New era is coming soon. Be ready.
I wish you to have joy and happiness, comfort and prosperity in your home. Let's develop further together to improve our lives, the life of our family and friends, the life of our community.
Happy birthday, Forsage! Happy birthday, Forsage!
Happy birthday, community. We are growing, we are force.
Okay, mabibi na mabwana, nafikiri video hiyo kila mmoja wetu ameisikiliza vizuri. Sina haja ya kuirudia, lakini kitu cha msingi ni kile ambacho kimeongelewa. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, ni furaha kubwa, ni furaha kubwa. Tuko mwezi wa pili, mwezi wa furaha, mwezi wa kushangilia, na hasa ukizingatia project ambayo tuko nayo. Ni kawaida katika tamaduni ambazo tuko nazo, anapozaliwa mtoto tunasherehekea. Unapooa, unapoolewa, watu wanasherehekea, kitu kipya kinatokea, mambo mazuri yanatokea. Mtu anapojenga nyumba nzuri, watu wakaingia wanasherehekea. Unaponunua gari, unapofanya kitu chochote, wakati kunapotokea jambo lolote la kufurahisha, watu wanakuja pamoja, wanashangilia kwa sababu jambo zuri limetokea. Na wakati mwingine kunakuwa na mategemeo makubwa sana kwenye kile kinachofanyika. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, ni kwamba video hiyo imetuonyesha furaha tunayotakiwa kuwa nayo ndani ya mwezi huu wa pili kutokana na project ambayo tunaifanya. Lakini mabibi na mabwana, hapa tulipo sio kwamba ndiyo mwanzo wa safari. Safari hii ilianza, na wala kwa wengi wetu sio kwamba safari imeanza miaka hii miwili. No, safari imekuwepo hata kabla ya miaka miwili. Lakini safari hii mabonde, milima vimekuwepo na vile vinatujenga zaidi kuhakikisha kwamba safari ambayo tunakwenda sasa ni nzuri, na tunahakikisha kwamba kwa pamoja tutafika mbali kwa kuhakikisha kwamba tunakwenda pamoja. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, ninapenda kushiriki nanyi taarifa nzuri sana ambazo zinatufanya tuweze kuwa hapa pamoja, lakini vile vile kuona namna gani ambavyo tunakwenda kufika mbali sana kupitia hiki kitu ambacho tunakifanya. Leo hii tunapozungumzia teknolojia ya blockchain, nasema hivyo kwa sababu sote tulioko hapa tunajua tunachofanya, kinachotujenga, kinachotufanya tuwe pamoja, nguvu zetu zote kwa nini tunaziweka hapa? Tunajua kwamba mapinduzi ya nne ya viwanda ndiyo habari ya mjini, ndiyo habari inayoongelewa kwa watu wadogo, wakubwa, wakati na kila mtu ambaye anataka kupata maendeleo kwa spidi ya karne hii tulionayo. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, kuna ujumbe huu hapa. Huu ujumbe unaendana na maelezo mengine ambayo nitayatoa hapo mbele. Tumekuwa tunafanya mafundisho ya blockchain kwa muda na yanaendelea kila siku, na kuna webinar zaidi ya moja tunaingia kujifunza mambo mbalimbali ambayo yanatufanya tuwe kwenye nafasi ya kufaidika kupitia teknolojia hii ya blockchain. Sasa nikapenda wakati tunazungumza haya, je, Tanzania iko kwenye position gani tukiongea labda kwa Afrika au twende kidunia? Unaweza ukaona hapa Tanzania iko ranked number 20 globally katika adoption ya cryptocurrency. Maana yake unapozungumzia nchi 50, nchi 100 duniani, kwamba Tanzania haikosekani kwenye nafasi yake katika kuhakikisha kwamba sisi wananchi hatuko nyuma, lakini nchi pia haiko nyuma. Na tunapozungumzia kwamba Tanzania iko ranked number 20, hatuongelei nchi kama Tanzania, tunaongelea watu, watu ndio nchi yenyewe. Kwa hiyo tunapoongelea kwamba Tanzania ni namba 20, tunamwongelea Mworeka ni namba 20 duniani, tunamwongelea Yona ni namba 20 duniani, tunamwongelea Rose ni namba 20, tunamwongelea kila mmoja kwenye community yetu yuko kwenye renki kubwa sana katika kuelewa mambo haya globally. Kuna wakati ukiwa na information ya kutosha au ukiwa kuna vitu vingi ambavyo umevipata na wengine hawana, unaweza ukajichukulia kwenye renki moja na wengine no, wakati wewe uko mbali sana. Sasa tukiangalia, hii ni taarifa ambayo sio taarifa za kienyeji yenyeji. Taarifa hii imetolewa na gazeti maarufu kabisa, gazeti la siku nyingi, gazeti ambalo ni international, The Citizen, gazeti linaloaminika. Na hii imetokea tu hasa baada ya kiongozi wetu mkubwa kutoa mwongozo na kuvielekeza vyombo husika viweze kufanya taratibu mbalimbali kuhakikisha kwamba nchi haibaki nyuma, lakini vile vile na sisi kama wananchi hatubaki nyuma kwenye teknolojia hii ya blockchain. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, nina uhakika kabisa sote hapa tumeshaona mafanikio makubwa sana kupitia teknolojia hii, asilimia kubwa yetu. Na kwa wale ambao ni wageni, mimi niseme kitu kimoja. Siku ya leo hatufundishi blockchain kwa kina, hatufundishi cryptocurrency kwa kina, hatufundishi smart contract kwa kina, hatuongelei sana juu ya hii project tunayoifanya ni namna gani inasaidia watu kubadilisha maisha yao. Tunazungumza mambo mbalimbali ambayo yanatujenga kama community, yanatujenga kama mtu mmoja mmoja kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kuhakikisha kwamba sote tunafaidika sana kupitia teknolojia hii ya blockchain. Ndugu zangu, muda wetu ni mfupi sana siku ya leo, na tunakuwa tunagusa vitu vile ambavyo ni muhimu sana, na tutagusa kwa nafasi ile ambayo inatuwezesha kuwapa nafasi pia wengine kutoa ya moyoni juu ya kile ambacho tunakifanya. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, leo tunapozungumzia teknolojia ya blockchain, tunazungumzia fursa kubwa ambayo imekuja kutokana na teknolojia hiyo ambayo tunazungumzia. Tunazungumzia smart contract ya Forsage. Hii ndiyo smart contract ambayo tunasema tunasherehekea miaka miwili ikiwa inafanya kazi toka uvumbuzi wake, na tunaongelea miaka miwili ya historia kubwa ambayo inaendelea kujengeka kwenye community kubwa sana ambayo inajengeka hapa duniani. Unaongelea miaka miwili ukizungumzia zaidi ya participants milioni 1.7 tayari community kubwa hiyo, zaidi ya participants milioni 1.7 ni watu wengi sana ndani ya miaka miwili. Siku chache zilizopita nilikuwa nazungumzia kupitia teknolojia ya blockchain, kupitia cryptocurrency, kupitia hizi smart contracts, watu wengi wanabadilisha maisha yao haraka sana. Tukawa tunaona kama ni story, lakini leo tunapozungumza ndani ya community yetu ya Achievers International kuna watu wengi sana wameshatoka hatua moja kwenda hatua nyingine, lakini vile vile tuna watu ambao bado wana struggle kutoka hatua ile walionayo au waliokuwa nayo kwenda mbele. Na let me assure you, kwa mtu yote ambaye anajituma, kwa mtu yote anayefanya kazi inavyotakiwa, atafikia kile anachokitaka. Lakini tunazungumzia zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 2.2 zimezunguka kwenye mifuko ya watu, na kama tunavyosema kwenye programu yetu hii Forsage, hatuna mtu ambaye ata control hela yako. Wewe mwenyewe una control hela 100%. Wewe mwenyewe unaamua upate kiasi gani kwa muda gani, kwa sababu hakuna mtu ana control, unajicontrol mwenyewe kutokana na position ulionayo na timu ambayo unaijenga wewe pamoja na timu nzima. So mabibi na mabwana, tuna kitu kikubwa ambacho tukiamua kukidadavua kwa kina tunaweza tukachukua muda mrefu sana, lakini itoshe kusema tuko na project kubwa, tuko na kitu kizuri ambacho kimezidi vitu vyote ambavyo mimi nimewahi kuviona. Ladies and gentlemen, kama ambavyo mara nyingi nimekuwa nazungumza, mimi Forsage sio programu yangu ya kwanza na wala sio ya pili. I've been in this industry for couple of years. Nimepanda milima na kushuka mabonde makubwa sana ambayo wakati mwingine yalikuwa hayana mwelekeo wowote. Unashtukia umepanda bila kujua, umeshuka bila kujua, na wakati mwingine mwelekeo huuoni sawa sawa. Lakini kupitia programu hii unaweza ukaona picha ya kule unakokwenda, unaweza ukaona picha nzuri ya wale ambao unashirikiana nao kwenye kazi. Niwaambie wale ambao ni wageni, mmepata the right project, mmepata the right thing. Niliwahi kuongea kwamba trend ya cryptocurrency itapanda, itashuka, na wakati inavyoshuka watu wengi sana watatafuta project ambayo ni stable. I assure you the time has come. Nafikiri watu wengi mmeanza kuona, mnapigiwa simu sana, watu wengi wanataka kujoin Forsage. Kwa sababu gani? Watu wengi walikuwa wanahisi Forsage itakuwa kama program nyingine ambazo zimekuja na kuondoka, but this is the project to stay. Sasa najua kuna mambo mengi ya kuzungumzia sana, lakini leo hasa hasa tujikite kwenye miaka miwili. Tunasherehekea birthday ya programu yetu hii. Lakini wakati tunafanya sherehe hii, wakati tunasherehekea mwezi huu wa shangwe na furaha, ni kwamba ni vitu gani tunaenda kufaidika, ni vitu gani tunaviona? Mabibi na mabwana, ndani ya huu muda mfupi tumesikia kwenye video zaidi ya dola millionaires 150 wametengenezwa kwenye Forsage. Sasa swali langu ni hili, wewe uko ndani ya hii 150, mimi niko ndani ya hii 150, au kama hatuko ndani ya 150, tunafanya nini ili na sisi the moment tunasherehekea birthday nyingine tuwe tayari na sisi tunavyosema dollar millionaires, na sisi tuwe among? What are we going to do? Maana tunatakiwa tufanye kazi. Uzuri kazi hii tunaifanya kwa ushirikiano. More new millionaires wanaenda kutengenezwa. Tumeona unafanya kazi na timu yako kwa nguvu kiasi gani, umetoa muda wako, resources zako, umetoa kila kitu cha kwako kwa ajili ya kuwa na wewe milionea, dola milionea. Haya ni maswali muhimu sana ambayo unatakiwa ujiulize wakati tunakwenda kuingia mwaka mwingine wa tatu wa project hii kubwa ambayo tunaisherehekea na tunaifanya. Lakini vile vile millionaires mengi watu wengi wanategemea kubadilisha maisha yao. As we are speaking, kuna idadi kubwa sana imeshabadilisha maisha ndani ya Achievers International, ndani ya hii community yote ya Forsage ambayo nimezungumzia, kuna watu wengi sana wamebadilisha maisha yao na maisha yamekuwa mazuri. Ladies and gentlemen, nina furaha sana kwa sababu ninaona watu wengi sana namna ambavyo wanafanya kazi, watu wengi sana namna ambavyo wana devote muda wao, resources zao, energy zao na kila kitu walichonacho kuhakikisha kwamba wanasaidia watu wengi sana waweze kuingia kwenye community hii ili nao waweze kufaidika sana. Ninajua kabisa mabibi na mabwana, kwenye fursa hii za utafutaji kuna mambo mengi sana yanatokea, lakini kitu muhimu sana ni kwamba mtu unayemshirikisha fursa una uhakika wa kile ambacho unamwambia. Siku za nyuma najua kabisa watu walikuwa wengi wanaingia kwenye programs fulani fulani na wanaamini 100% kwamba the project is going to stay, lakini watu wengi wamekuwa disappointed kwa sababu muda sio mrefu mambo yalibadilika. As we are speaking, tumesikia kwenye video, tumeona maandishi, kuna vitu vikubwa vingi vinakuja. Tunasema the new era is coming. Tunajua tuko kwenye maandalizi ya halving, lakini kule tutanufaikaje kama hatujafanya maandalizi mazuri makubwa kupitia program tulionayo? Najua kwenye industry hii, kwenye teknolojia hii ya blockchain, tunapozungumzia cryptocurrencies, mfumo mzima wa fedha unavyobadilika hapa duniani, mambo makubwa sana yanakuja kutokea. Na leo tunavyoongea, mabibi na mabwana, ni kwamba asilimia kubwa ya watu ndani ya community wameshafanya maandalizi ya kutosha kwenda kwenye halving. Kitu ambacho kinatakiwa sasa hivi, kitu ambacho watu wengi wanafanya, wanakusanya BUSD nyingi za kutosha, ili itakapofika muda tunafanya mafunzo kwamba sasa tununue coins zipi, uzitunze namna gani, wale watakaotaka kuzilock kabisa kwa mwaka mmoja, miaka miwili, tutawaelekeza. Na tunapoongelea 2024, hatutaki, tumesema kabisa hatutaki kumwona mtu ambaye tumekuwa naye ndani ya community anaishi maisha ya kawaida kawaida. We would not like that. Tunasema haya kwa sababu sisi wengine halving iliyopita tulikuwa kwenye position kabisa ya kutunza kiasi kizuri cha coins, na leo tungekuwa tunaongea habari nyingine kabisa. We missed that chance. Lakini kwa upendo mkubwa tulionao, we don't want anyone in this community kukosa chance hii inayokuja kubwa ndani ya community yetu, lakini vile vile wale watu wote ambao tutakuwa tunafanya nao kazi. Mabibi na mabwana, mambo yanaendelea kuwa mazuri sana na connection ya kile tunachokifanya na watu wanaotuongoza inaendelea kuiva na kuwa nzuri sana. Ninajua kabisa tumekuwa tunafundishana na tumekuwa tunashare taarifa mbalimbali juu ya kile ambacho mkuu wetu wa nchi Rais Mama Samia ameendelea kuzungumza juu ya teknolojia hii ya blockchain na namna ambavyo tunatakiwa tujiandae kama nchi, namna ambavyo tunatakiwa tujiandae kama mtu mmoja mmoja kuhakikisha kwamba we don't miss chance. Nataka nizungumze sentensi ambayo nimekuwa naizungumza kwenye mikutano mingi. 2018 nilihudhuria mkutano mmoja Uganda, ambapo mgeni rasmi alikuwa Rais wa Uganda Yoweri Museveni. Nakumbuka gavana na mawaziri wengine wengi walikuwepo pale wakati wana launch kitu kilikuwa kinaitwa the Africa Blockchain Conference ambayo ilifanyika Uganda. Moja ya statements ambazo aliziongea ambayo ningependa niwe naiongea mara nyingi ni ile ya kusema we have missed all the chances kwenye mapinduzi ambayo yamepita ya kwanza, ya pili, ya tatu, lakini kwenye hili la blockchain alizungumza akasema nchi za Kiafrika, akizungumzia Uganda na nchi nyingine, tusimisi chance, we have the chance, tunufaike kama wengine wote, akimaanisha nchi zilizoendelea na sisi ambao tunaendelea. Now we are happy kuona kwamba kuna mambo makubwa yanaendelea. Najua information hii imekuwa shared sana. Maneno kama haya ni muhimu sana pale ambapo tunajaribu kufanya kazi ambayo tunaifanya. Kwa hiyo mimi niseme vitu hivi ni vikubwa sana na mambo haya ni makubwa sana, muda wetu ni mfupi, hautoshi, lakini kupitia Forsage, kupitia programu hii tunayoifanya ndipo tunaweza kunufaika sana kuliko project nyingine zote ambazo tumewahi kuzipata. Sentensi hii naipenda sana kwa sababu kwenye programs zote ambazo nimewahi kuzifanya hakuna sehemu ulikuwa unaweza ukapata malipo mazima mazima. It is only Forsage ndio unaweza ukapata malipo mazima mazima. Na ninajua sana watu wanafanya kazi kwa nguvu, mambo mengi yanaendelea kutokea, na kila mmoja anaendelea kuweka nguvu kadri ya nafasi alionayo na timu alionayo, lakini vile vile sote kama community namna ambavyo tunasaidiana kuweza kusonga mbele. Mabibi na mabwana, muda wetu huwa ni saa 1 na tungependa kuongeza, lakini tunapenda kwamba tupate watu waongee kidogo kidogo tunapozungumzia birthday hii, mwezi huu wa pili ambao tunazungumzia birthday ya Forsage, tunapozungumzia nguvu kubwa ndani ya teknolojia ya blockchain, tunapozungumzia nguvu kubwa ndani ya cryptocurrencies, lakini vile vile tunazungumzia nguvu kubwa ndani ya kukusanya BUSD za kutosha ili kuweza kufanya maandalizi makubwa ya halving. Baada ya kusema haya, naomba nimkaribishe kiongozi Goodluck aje aongee kile ambacho ametuandalia kwa siku ya leo, na baada ya hapo amkaribishe kiongozi Joseph, na baada ya kiongozi Joseph tutakuwa na wengine ambao watachangia mawili matatu kutokana na hiki ambacho tunakizungumzia. Asante sana kiongozi Goodluck kutoka Dubai, karibu sana uweze kutupa kile ulichotuandalia. Karibu sana, asante sana.
Kiongozi Protas, kwanza nakushukuru kwa energy, ulikuwa unaongea kwa energy. Mi ni mtu ambaye napenda sana energy, yani mtu kile kitu anakisema kwa nguvu kinatoka moyoni. Sasa leo mimi leo sitaki kuongea kama wewe, leo nataka niongee kama Joseph. Joseph waga anazungumza kiutaratibu, kwa yani wewe unaongea kwa nguvu, kwa energy, Joseph anaongea kwa raha, yani taratibu, yani si unajua ni kwa mfano kama ni wachezaji mpira Wayne Rooney au akina Cristiano Ronaldo wanacheza kwa nguvu, kwa kasi, ila kuna mchezaji mpira alikuwa anaitwa Dimitar Berbatov. Najua watu wa mipira wanamfahamu yule jamaa, alikuwa akipigiwa mpira anaugandisha tap, anaushusha chini, anaangaza angaza, mpe nani, anaupiga tu taratibu kama hautaki, afu anasogea hatua mbili tatu, anauomba tena, ukimfikia tena anampa tena, anampa jamaa, afu ukiangalia tu unashangaa tu nyavu, ameubeba mpira katikati, anarudi nao katikati. Sasa leo mimi nataka nitaongea taratibu sana, kuna kitu nataka kieleweke. Yaani leo nataka nizungumze. Kwa hiyo leo sitaongea sasa, unajua nikwambia, leo nataka nizungumze. Kwanza naomba niwaambieni happy birthday kila mmoja wetu. Sasa Protas alivyokuwa anazungumza, nimeona vitu vingi. Kitu cha kwanza kabla sijakisahau, nilisema lazima nikiongee leo. Leo nimekutana na mtu fulani, sitamtaja jina, ambaye kaniambia, nimemwambia mtu fulani ambaye sitamtaja jina pia, ambaye tunafahamiana sana, Akasema bwana, yeye aliingia kwenye Forsage ila akasema hakupata watu. Huyu mwenzake akamwambia bwana, njoo kwenye Forsage. Akasema niliingia kwenye Forsage na wakina Good Luck ila sikupata watu, kwa hiyo sitaki tena. Yule mtu akaniambia, nikamwambia unasemaje? Nikamwambia tuingie Zoom, nikamwonyesha account ya yule mtu. Yule mtu alikuwa amepokea Ethereum 56. Katika timu yake kuna watu 2300 na kitu. Lakini yule mtu tukaingia kwenye wallet tukaanza kuichagua, tukaiona kwamba huyu mtu wakati Ethereum inauzwa dola 80, kila ikiingia alikuwa anaitandika, kama mimi, kama kiongozi Protas, kama kiongozi Joseph na wengineo wengi ambao tumekula zile cryptocurrency bila kujua. Sasa alivyotafuna zikaisha, Ethereum zikapanda dola 4,000, akawa amekata tamaa, hataki tena. Yeye hapo kulipia hilo kosa lake inahitajika aje ateseke miaka 4 tena, akumbane tena na halving nyingine, akusanye tena cryptocurrency ziende. Lakini shida ni kwamba hakujua, na mimi sikujua, lakini nimetafuta kosa langu, ninalitatua kosa langu ili utajiri nikiupata ukae na udumu siku zote. Sasa yeye akutambua kosa lake na hayupo tayari kutambua kosa lake. Yeye anachosingizia kosa lake ni watu. Kosa lako ni kwamba ulipata ukatafuna. Sasa hapa nachotaka kusema ni hivi, unaweza ukabadilisha. Kwa mfano, mtu ukiajiriwa, ile inakuwa ni kazi ambayo utaifanya mpaka miaka 60. Baada ya miaka 60 wanakwambia ondoka ukapumzike, ile ni kazi. Unaweza ukaifanya Forsage ikawa kazi, ukafanya mpaka ukiwa na miaka 60, lakini inabidi utafute hela ya kula kwa kupitia Forsage. Unataka hela ya kula, ngoja nikasajili watu nipate hela ya kula. Unataka ada ya watoto, ada ngoja nipige kazi sasa hivi nipate ada ni nani nilipe. Maana yake ni kwamba baada ya hii ada ukishalipa, inabidi uje uende tena ukatafute watu wengine. Kwa hiyo kazi yako utakuwa unatafuta watu wengine milele na milele. Amina. Unaweza ukawa ukasema mimi sifanyi Forsage ila nafanya network marketing. Ukawa unafanya kutafuta hela ya kula kama wavuvi. Mimi naishi kando kando ya ziwa Victoria na wafahamu wavuvi. Wavuvi wakipata samaki wanauza, wanakunywa, zile hela zote zinaisha, alafu wanasema ziwa Victoria halitakauka. Kwa hiyo utakuwa ni mvuvi mpaka unazeeka, kwa sababu unakuwa unatafuta hela ya kula siku hiyo. Sasa ndugu zangu, sisi tunataka tu avoid huo mchezo kwa kuwaambia, mimi nitaongea mimi binafsi, mimi simuongelei Joseph wala simuongelei mwingine. Nitafanya Forsage mwaka huu mmoja, sifanyi kama kazi, na kuja kutafuta utajiri wangu. Baada ya huu mwaka nitaunganika na viongozi wenzangu, tutahamia katika shopping ya cryptocurrency ambazo baada ya halving zitapanda. Kosa tulilolifanya ndio tuko tunalilipia sasa hivi, ndio maana tunafanya kazi. Kwa hiyo sitotafuta hela ya kula kwenye Forsage, nitatafuta tu mwaka huu, lakini nitafanya kazi ya ziada, nitafute hela ya halving. Okay? Sasa ndugu zangu, nilikuwa nataka niwaambie kitu kimoja. Protas ameshare picha keki ya kwanza, nitaitafsiri kwa Kiswahili. Kupitia Forsage zaidi ya watu 150 wamekuwa mamilionea. Kupitia Forsage ndani ya miaka 2 zaidi ya watu 150 wamekuwa mamilionea. Hiyo ndio keki ya kwanza. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kusherehekea. Kitu cha pili, keki ya pili imesema mamilionea wengine zaidi watakuja kupitia Forsage. Hilo ni kundi letu sisi, yaani kundi letu sisi ndio la keki ya pili. Kundi la kwanza mimi nilikuwepo huko, nikachezea, nikaponyoka, nikarudi kwenye vidola laki kadhaa hapo.
VBUSD kadhaa, sikuwa milionea na nilizichezea. Kwa hiyo keki ya pili imesema mamilionea wengine wanakuja. Sasa keki ya tatu ikasema new era ina, yani kwamba, yani naweza sijui nisemeje kwa Kiswahili, nitasema neno ambalo napenda kulitumia, ulimwengu mpya unaenda kuzaliwa. Historia mpya inaenda kuandikwa ya dunia na ulimwengu mpya unaenda kuzaliwa, new era. Sasa ngoja niwaonyesheni kitu kimoja. Inawezekana watu kiwaambia kuwa milionea inawezekana waga hawaelewi. Nitawaonyesha hii account ya Forsage, sio account namba 1 wala vitu gani, ni account namba 8679. Hii ngoma ilikula dola milioni 11 kwa bei ya leo, Ethereum 3750, na ina akaunti mbili. Huyu jamaa ana akaunti mbili, kwa hiyo hapo kuna kama 20M, 20M. Sasa huyo achanani naye, mimi naenda kwenye calculator hapa. Calculator hapa, mimi naenda kwenye calculator. Nataka tuelewane, milioni moja maana yake dola milioni maana yake ni nini? Online calculator. Calculator. He, dola milioni maana yake ni nini? Dola milioni moja, inawezekana wewe kuwa milionea uelewi maana yake ni nini. Milioni moja maana yake ni hii, ukiwa una hiyo dola mara 2400 bei ya cryptocurrency, bei nzuri ya cryptocurrency, wewe utakuwa na fedha za Kimarekani, I mean fedha za Kitanzania hapa, utakuwa na fedha za Kimarekani, I mean za Kitanzania bilioni 2 na milioni 400. Sasa bilioni 2 na milioni 400 ukigawia kwa miezi 12, maana yake wewe kwa mwezi unapata fedha za Kitanzania milioni 200. Fedha za Kitanzania milioni 200 kwa mwezi. Yaani wewe ukiwa ni milionea, basi wewe mshahara wako, hela unayoipata kwa mwezi ni milioni 200. Tukigawia kwa siku 31, kwa siku 31, maana yake wewe kila siku ya Mungu unapokea shilingi milioni 6.5 kwa mwaka mzima. Hiyo ndio maana ya kuwa milionea. Sawa. Sasa ngoja niwaambieni, kuna watu wanafikiria kuwa milionea ni process kubwa. Juzi niliwaambia swala la time. Mimi najikumbuka nikiwa mdogo na mdogo wetu na mdogo wangu mimi, tulikuwa tunaongea mambo ya ukubwani. Tata tushakuwa wakubwa, tata tulishaoa, tata tulishakuwa na watoto, tata nilikuwa nawaambia mimi nilikuwa ndoto yangu kubwa ilikuwa ni kwenda Dar es Salaam, ndio nilichokuwa nawaza, lakini nikajikuta Dar es Salaam, sio kuwa Dar es Salaam, alwatan wa Dar es Salaam. Sikuwahi kuwaza hata siku moja nitakuwa mwalimu wa chuo. Nikakawa mwalimu wa chuo, kuna vijana zaidi ya 10,000 wako kila siku wananisikia na wananiona. Kuwahi kuwaza kuwa Dubai, sikuwahi kuwa, yani kwanza haikuwa katika ndoto. Kwanza nilikuwa sijui Dubai ni nini. Dubai ni nchi, ni kitu gani na iko wapi? Nilikuwa sijui. Nikajikuta niko hapa tata. Sasa wewe unaweza ukawa unawaza mimi kuendesha Range Rover, mimi kuwa na nyumba nzuri, mimi sijui kwa, unajiona hamna, lakini ta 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 athing imekuja, mchezo umebadilika. Sasa naombeni mumsikilizeni tu milionea ambaye nimewaonyesha akaunti yake, nimewaonyesha akaunti yake, mwenye akaunti ile namba 8679, huyu hapa, mumsikie mwenyewe kasemaje. Inawezekana kutokana na sorry, ngoja nitakachofanya mimi nitatafsiri anachoongea kwa sababu anaongea Kiingereza.
Na pengine kutokana na network inawezekana watu wasisikilize, lakini amesema yeye jina lake huyu hapa ni milionea kutokana na Forsage. Mnaweza mkafikiria mamilionea ni watu waliojaajaa majiant fulani hivi. Ndio huyu hapa, huyu jamaa huyu anaitwa Vitali Dubinin. Huyu hapa alianza Forsage wakati corona ilipoanza. Tulikuwa na kina Joseph na kina Protas Dubai. Sasa mimi nataka tu kidogo tu hapa, yani sogeze mbele. Amesema hivi, sitaki kuisema hii video yote kwa sababu sina muda. Alichosema ni kwamba yeye alikuwa ana shida kubwa sana, hawezi kulipa kodi ya nyumba, hawezi kulipa bills, na alikuwa yuko katika maprogram mbalimbali ambayo yana involve watu, network na kila kitu, ila alikuwa anatafuta kitu ambacho chombo ambacho akiweka nguvu zake kinaweza kumsaidia yeye kubadilisha maisha yake. Ndio akakutana na Forsage.
My friend called me and introduced me to Forsage, and I was like
Anasema rafiki yake alimuintroduce kwenye Forsage.
immediately. At first it was a little weird, but after a day, I was like, oh my gosh, this is crazy, a huge opportunity.
Anasema alivyoambiwa mara ya kwanza aliipuuzia, lakini alivyofikiria akaona this is the huge opportunity.
And I started with just $3,000 really, and went on a roll, like really excited about this because the first time we have seen, and I have seen a project that is truly decentralized, that is for the
Anasema yeye alianza kwa dola 3,000, lakini pia alikuwa anasema project ambayo iko decentralized, ambayo unajichukulia hela yako na kila kitu mwenyewe.
share the message with people
Kwa hiyo yeye alivyoipata akaanza kushare message kwa watu. Alijifunza akashare message kwa watu.
and doing webinars and events,
Akaanza kufanya webinars kama sisi, kama Joseph, kama Protas, kama sisi.
and people catched the vision.
Watu, sio kwamba watu walipata mafundisho, people catched the vision. Akasema wakaona vision yake aliyokuwa anaiona.
People love Forsage, and it started growing like crazy.
Watu wakaanza kuipenda Forsage. Na wakaanza,
Within a few short months, I went from not knowing how I'm going to pay my tax bill,
sikieni anachosema hivi. Anasema baada ya kushare Forsage kwa muda mrefu, miezi michache baadaye alimove kutokea si mazingira ambayo ajui atalipaje bills, msikilize, from
went from not knowing how I'm going to pay my tax bill and to pay for the rent
not kodi ya nyumba,
to making hundreds of thousands of dollars.
akaanza kutengeneza madola laki kadhaa.
And after a couple of months, I bought my dream car, which
Aha, kwa hiyo baada ya miezi michache akanunua gari la ndoto yake,
is a Mercedes E300 Cabriolet,
akanunua Mercedes E300, sijui kanini, Godwin anayajua hayo magari,
which was on my dream list for quite some time, but I was always thinking I can't afford this type of car,
ilikuwa katika ndoto zake. Mwanzoni alikuwa anaona hawezi kuafford, lakini kwa kupitia Forsage,
especially in Israel, it's so expensive.
kwa sababu nchini kwao Israeli ni gharama,
And yeah, I went and I just did it. And I bought the car on the spot, realized my dream.
alienda na hela mkononi bila kusovya kadi, akapata ndoto yake.
And ironically, tomorrow I'm selling this car.
Kwa bahati mbaya, yani ironically, kesho analiuza. Anapoongea hapa, kesho anauza gari ya ndoto yake. Sikilizeni kwa nini anauza, afu mtakata.
No way.
Because
Huyu anayemuhoji huyu ni dada yuko katika Achievers, yuko katika Forsage Academy, anamuhoji Akaambia unauza gari ya ndoto yako, na wamecheka. Haya, kwa nini?
I'm moving to Dubai now.
I'm moving to Dubai. I'm moving to Dubai.
That's so funny, but yeah.
I'm moving to Dubai now. I'm moving to Dubai now.
I'm moving to Dubai now.
That's so funny, but yeah, that's just, yeah.
Exactly a year ago. Exactly a year.
Aha, huyu jamaa kaama zake Israeli, kaamia Dubai, ana vila yake, ana mji wake. Wakati wanaanzisha hii Forsage Binance alikuwa yuko na wakina Lado, wanakutana na wakina Lado wanakaa, na ndio maana sisi idea ya kuwaleta watu Dubai ilikuwa ije mkutane na hawa makamanda hawa, alafu tuongee nao, wawaonyeshe hivi hii kitu inawezekana. Mimi ni milionea sasa hivi, wapo wengi. Mimi ngoja niishie hapa, mmemsikia mwenyewe. Kwa hiyo na sisi itafika tu ta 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 ta, kama wao tutakuwa tunaongea, sisi tuna nothing. Kiongozi Joseph, karibu
Shukrani, shukrani sana. Na mi leo sijui niongee kwa mzuka au umesema unaongea chini chini, mi ndo nipandishe mzuka. Okay. Aya, nashukuru sana viongozi.
kaka, pandisha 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 mzuka kaka wa kutosha.
Nianze mzuka.
Yes, yes, yes.
Yes. Mimi nitaongea vile ninavyoongea, si unajua. Yeah, nashukuru sana kwa kile ambacho kinakuwa shared sasa hivi. Kwanza ndio wasalimu wote, tunamshukuru Mungu siku zote kwa kile kitu ambacho tunakuwa nacho kila siku, tunakuwa tuna share. Na moja kwa moja tuende kwenye hiki kitu kinachoongelewa, kinani excite seriously speaking, kwa sababu siku zote tunasema tuko katika dunia mpya hii, tunaita dunia ya information age. Na information, taarifa, dunia ya taarifa Kiswahili, taarifa inaenda kwa spidi sana. Taarifa za sasa hivi, taarifa za karne hii zinaenda kwa spidi ya light, spidi ya mwanga, spidi ya kidigitali au kielektroniki, ambapo mafanikio ndio yanaenda katika spidi hiyo. Hivi vitu vinavyoongelewa hapa sio utani, sio vya kufikirika, ni halisia, ni real. Sasa ukiangalia takwimu, mimi napenda hesabu sana. Ukiangalia takwimu zile ambazo zinawekwa hapo, unajua ndio ile wanasema naona Good Luck alikuwa anasema eti kufumba kufumbua tuko da, kufumba kufumbua sijui tuko wapi wakati huko mtoto. Lakini ndivyo kwenye dunia ya sasa hivi, unaweza ukafumba ukafumbua, kwa maana si muda mrefu, sio ukafunga macho kwa kublinki, hapana, sio muda mrefu ilhali tu unajua unachokifanya. Tuko katika era nyingine na kuna big opportunity. Ndugu zangu, ukiangalia kile kitu ambacho tunachokifanya, au kwa mfano mathalan Forsage. Forsage ina community kubwa sana, ina 1.7, ameshare zile takwimu Protas, 1.7, over 1.7, au let's say ambao wako active, let's say labda useme hata 500,000, hata milioni 1, vyovyote ambavyo utachukua. Unajua katika dunia hii, hiyo ni community kubwa sana. Kuna innovation kubwa zinaendelea sasa hivi katika hii space. Kuna mambo mengi tunayoongelea kuhusiana na teknolojia hapa yanabadilika, mambo ya NFT, sitaki kuyazungumza sana hayo, mambo ya DeFi, mambo mengi sana. Kuna wakati hivi fikiria, unajua sasa hivi tuko katika community based economy, economy ambayo inategemea community. Sawa sawa. Ndio maana wale watu wanaofanikiwa sana katika space hii ni wale wenye community, wanatafuta jinsi gani wataassemble community. Hivi fikiria Forsage, wale ambao founders wakaja, kwa sababu wallet zote wanazijua kwenye system, hawana access nazo, lakini wanazo, wakadrop zile watu wanaosema airdrop, wakadrop NFT au wakadrop kitu fulani ambacho wakakitengenezea use case. Leo hii tunasikia kuna community za baadhi ya program kama hivyo hivyo NFT ambavyo hatuingii ndani sana kwa sasa hivi, ambavyo vina hela nyingi sana. Sawa sawa. Kwa hiyo kuna bunifu nyingi sana ambazo unaweza ukatumia ukamonetize kwa kutumia community. Hii ni community based economy, na community kubwa ndio inakuwa ina faida kubwa, integration zake zinaweza zikawa integration kubwa sana. Sasa kuna kitu kizuri sana brother Goodluck pia amekiongelea, sio ile kutengeneza chakula cha leo.
Kuna story moja nilishai kuisikia huko nyuma wakati anaongea mimi naandika. Kuna maisha ile ya kilizard, ya kimjusi. Lizard ni mjusi, na yale maisha ya kiweb, wale buibui. Buibui. Unajua kuna maisha mawili tofauti. Buibui wale watu wanaojua wale wanaitwa buibui kwa Kiswahili wale. Webs wale ambao wanatengeneza zile network zao. Unajua web buibui anaweza akashinda siku nzima, hata siku mbili au siku kadhaa, anatengeneza a net buibui ile ambayo baada ya kutengeneza yeye anakaa anapumzika. Atakuja nzi atanasa, atakuja mbu atanasa. Yaani yeye anajitafutia, akinasa tu yeye anaenda anamsokota, anamviringita kwenye ile webu yake, anamweka pembeni. Anachagua kile anachotaka kula baada ya kutengeneza. Lakini mjusi ni yule ambaye anaishi kwa leo leo, sio kwa kesho. Buibui anatengeneza mtandao ambao sasa yeye ule mtandao yeye amekaa pembeni, atakula siku zote kwa kutumia mtandao wake. Lakini lizard, mjusi, yeye anategemea leo leo. Mjusi hahifadhi chakula. Ndio maana hata ukiamka usiku, wale ambao kuna nyumba, kuna wale mijusi ambao wanazunguka zunguka usiku wale wanakechi mbu, sijui wanatafuta nini. Unaweza ukafungua mlango, unawasha taa, tik, kaanguka, unastuka, utafikiri nini? Kumbe yeye yuko katika harakati halali, yeye kila kishiba analala. Akiamka anaanza kutafuta, anatafuta cha leo leo tu. Sawa sawa. Ndio maana nimekumbuka hii story nilihadisia huko nyuma. Usiishi kama mjusi, usiishi kwa leo leo, ishi kwa leo na kesho. Sisi ni binadamu ambao tuna utashi. Ndio maana wale waliofanikiwa ni wale, jana tuliongea kuhusu leverage, wanatengeneza mtandao wa hata wao wasipofanya kazi, hata wao ule mtandao ndio unaosaidia. The big money people wana mtandao, wale ambao hawana hela hawana mtandao. Ndio tofauti kubwa. Nimekumbuka sana iko kitu ambacho kiko profound, kina mantiki kubwa sana ambayo tunaweza tukashare. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna vitu vingi sana ukija kwenye technically, yapo mambo mengi sana ambayo seriously speaking, kuna wakati unaweza ukazungumza yaka blow people's mind, yakapasua kabisa vichwa vyao ukiangalia hiki kitu kinachoenda kutokea. Ndio maana usisikie tu watu wanasema kuna kitu kimuhimu sana. Kuna kiongozi Protas ameongea wa nchi, anazungumza yeye, anazungumza katika level ya basics, ya msingi, ya foundation, kwa sababu nyumba yote inajengwa kwa msingi. Hauwezi kujenga nyumba ikaelea hewani. Msingi wa tunachokifanya ni blockchain, ndio teknolojia. Na kiongozi kabisa wa nchi, unajua kuna wakati alikuwa anasema na washauri mfanyie utafiti, lakini juzi nimeshangaa naona message na waagiza, yani that's the command, sio ushauri. Na command ya mkuu ndio sheria, sawa sawa. Kwa hiyo sasa hivi watu wako commanded, wako wameagizwa kwamba watake wastake. Hapo natia chumvi ile hajasema watake wastake, ni kwa mantiki kwamba wanatakiwa, yani hiki ni kitu ambacho kinaenda kubadilisha mifumo mingi sana, ikiwepo jinsi tunavyo communicate, jinsi tunavyosafirisha vitu mbalimbali vitakuwa affected na hii teknolojia ambayo ni teknolojia mama. Sisi tuko kwenye kimkate kidogo, kipisi kidogo, seriously speaking, kipisi kidogo ambapo kuna vipisi vingine vya matumizi ya hii teknolojia vitatushangaza mimi nafikiri baadaye, baada ya kuona kile kitu kikubwa ambacho kinakuja. Kwa hiyo ndugu zangu, naona muda hauko rafiki, nashukuru sana na niko excited na vile vitu ambavyo vinazungumzwa, nasikia raha. Wanasema raha kwa sababu yes, kusudi letu ni sote tufanikiwe. Wewe ukifanikiwa ndio nafanikiwa, usipofanikiwa sitafanikiwa. Asanteni sana, nashukuru sana kwa kusikiliza. Back to you, Protas.
Asante, asante sana, asante sana Guru Joseph Minja. Anaunguruma kutoka Mwanza, Tanzania kwa wakati huu of course. Wakati mwingine huwezi kujua ni wapi. Okay, tunashukuru sana Joseph na nashukuru sana pia kiongozi Goodluck kwa yote mlioweza kushare. Hakika community hii ina hazina kubwa sana.
Na kwa kweli tunajivunia kwa namna ambavyo community hii inaendelea kujengwa na namna ambavyo kila mmoja anaendelea kushiriki kuhakikisha kwamba tunasonga mbele. Mabibi na mabwana, muda wetu ni finyu kwa siku hii, na kwa kweli kuna kipindi nafikiri itabidi tupange tuweze kuongea watu wengi zaidi, wengine zaidi, nafikiri tupate vionjo vingine kutoka kwa watu. Najua kabisa hapa kuna watu wengine ambao wana vitu vya hamasa vya kuweza kushare na sisi. Ninaomba kwa watu ambao wako kwenye timu, kama mpo wawili, watatu, wanne, please naomba muweke kamera zenu ili muweze kushare na sisi mawili matatu. Wakati tunasubiria watu ambao wako kwenye timu waweze kushare na sisi mawili matatu, ninaomba sana nimkaribishe Madam nani Nimrose kutoka Dar es Salaam. Ninaamini kabisa, kwanza nilifurahi sana the moment tumeingia kwenye Zoom, hii mimi na Goodluck, she was the first person kabisa kuingia na nikaweza kusalimia naye kidogo, lakini nikamwambia no, utaweza kushare na sisi mawili matatu. So anafanya kazi na Moreka kama leader wake, lakini hapa kila mmoja hapa kama ambavyo tunaongea sote ni viongozi. Na ladies and gentlemen, kila siku nimekuwa naongea normally, ukifanya kazi na kiongozi ambaye ana nguvu ya kisimba simba hivi, yani wewe hata kama ungekuwa ni swara you will become simba simba like, unajua? So madam please, tunataka tukusikie kama una kitu ambacho unaweza kutuambia, furaha labda ulionayo ndani ya Forsage, lakini vile vile ni picha gani kubwa ambayo unaiona na ni nini unaweza kuwaambia watu ambao maybe ni wageni na bado wanavutavuta muda ili kuweza kufanya kazi kwa nguvu. Karibu sana madam. Nimrose, no, bado hujawa unmuted. Ngoja uwe muted kidogo, unmuted ili uweze kuzungumza.
Nasikika?
Yes, endelea.
Okay. Asante sana kiongozi Protas. First of all, napenda kusema happy second birthday to Forsage. Happy CCM Day kwa sababu leo ndio siku ya CCM pia kwa Watanzania na mie nikiwa mmoja wao. Nashukuru sana kunipa hii fursa ya kuongea. Kwa kweli kiongozi aliyeongea kwa you work for 40 years, kuanzia miaka 20 umemaliza shule yako na kufikia mpaka age ya miaka 60, for miaka 40 unafanya kazi. What happens next? Baada ya hapo nini? I'm already 60 years old here. Sasa je, nani ananilisha? I'm already retired. Kwa hiyo naanza sasa kutafuta side hustles kwa wale wanaonielewa. Naanza kutafuta sasa nijilisheje, nilisheje familia yangu, bado watoto wanaenda university, nifanyeje? Kwa hiyo mimi kuanzia mwaka 2007 nimeanza kufanya kazi za multi level marketing. Nimefanya multi level marketing nyingi sana, nyingi sana, yani zaidi ya 10, I can tell you that. Lakini nimepoteza hela tu, sijafanyikiwa. Na nilipoletewa hii fursa ya Forsage, I am telling you, unbelievable. I cannot believe it. Yani, it's something really, really wonderful. Hauwezi kucompare kitu hiki na any networking nyingine. Kuanzia mwezi wa 12 tarehe 24 nipo kwenye Forsage. Nimeshajiunga tokea tarehe 24 mwezi wa Disemba. Leo karibia sasa naingia mwezi wa pili na nusu au mbili na nusu, lakini nime prospect only watu 15. Wale watu 15 nilio wa prospect wananiletea sijui Novatech, wananiletea sijui technology gani. When I go, I don't dharau, si dharau, naenda naangalia plan zao. My dear, oh my dear, naangalia plan zao, wanatoa Dola 100,000, 100,000, dola 100,000 wanapata 1%. Yani najishika kichwa nasema, "Oh my God, oh my God." Leo hii tusiende story ya mbali, nina prospect moja ambaye kwa bahati nzuri au kwa bahati mbaya hayupo Tanzania, yuko Nairobi. Ananiambia, "Hii nimeingia, niko nayo, ina yani iko booming sana Kenya." Nikamwambia, "Okay, tell me the name of the company." Akaniandikia. Nikamwambia, "Okay, how much do you get?" Akaniambia 1%, alafu nalipa daily. What are you saying? What is the for? Unaonaje umbali wake? I don't know how to say this. Yani seriously, you are wasting your money. 100,000. 100,000 unatumia just to get 1%. Jifikirie ile hela inatumika na nani na nani anafaidika. Nikamwambia, "Listen to me. I am thankful to you. You have introduced me to a good company, but my company pays 100%. Leo wewe ukiingia ukamwingiza mwingine 100% tap imeshaingia kwako. Unataka nini? Wewe unaingiza $1,000 saa ile ile, yani the next moment, not even the next day, the next moment umemuingiza mtu 1000 yako imesharudi, haijarudi? Tayari imesharudi, which is good, which is good. You tell me now, why should I leave Forsage and go somewhere else? No, this is my full stop. Sitoki tena, hata mkinifukuza sitoki, sitoki. Mimi niko hapa hapa, tutabanana hapa hapa, tutabanana hapa hapa, hatuendi sehemu yoyote. Sijui mnanielewa, kwa sababu niko very excited, niko very excited.
Vizuri sana.
Mimi sijawahi kuona kampuni yote. I'm telling you, nimefanya multi level marketing kuanzia 2007 mpaka wa leo nimefanya, lakini hakuna mfano wa Forsage. Period. Nadhani nimeongea sana, sijui nimechukua muda wenu sana. Asanteni sana viongozi, na nataka kuwaona each and every one of you physically, one on one. See you when we see each other. Bye.
Thank you, madam. Thank you, Nimrose. That's really powerful.
Thank you.
Eh? Yeah, we are really proud of you. Eh? That's great. I can see fire, fire, fire. Tazama message hapo, ni moto tu, ni Simba. Nimeona mmoja ameandika ni Simba FC. Okay, madam, thank you very much, Nimrose. We really appreciate you have shared a lot. Na naamini kabisa umetoa funzo kwa baadhi ya watu, lakini vile vile umeongeza kitu kwa watu kwa vile vitu ambavyo umekuwa navyo. Kwa maneno haya mazito ya Nimrose, naomba yasindikizwe na maneno mazito kutoka kwa Beyond Favor. Aje na maneno mazito mazito, halafu baadaye tutakwenda kufunga na kiongozi Juma popote pale alipo. Najua muda wetu umekimbia sana. Ningependa sana viongozi wengi waweze kushare. Maybe tutapata pia na neno dogo kutoka kwa kiongozi Moreka, a connect dot kutoka kwa Nimrose kwenda kwa Juma na viongozi wengine ambao wanafanya kazi na Nimrose. Okay, kiongozi Godwin, karibu sana. Sauti hausikiki? Yes. Endelea.
Unanisikia kiongozi?
Sasa unasikika, endelea kiongozi.
Nasikika vizuri?
Vizuri kabisa.
Okay, kwa kweli leo nina furaha sana leo, yani leo nina raha. Kaka Gudu akiwa anasema leo nina raha, yaani anaiongea katika hali ya kuikosea, lakini anaiongea vizuri. Yaani nina raha sana kwa sababu nimepata energy kubwa sana. Wakati anaongea Mama Nimrose hapa, nilikuwa napiga hesabu ya miaka yangu, alafu napiga miaka wakati nalingana na yeye. Yaani kuna kitu nimekiona ni kikubwa sana. Kama hujaona wewe angalia miaka, kama una 20, kama una 30, kama una 40. Sasa fikiria wakati unalingana na Mama Nimrose utakuwa ukoje? Kwa sababu vitu alivyoviongea Kimsingi ana experience kubwa na mambo mengi ambayo ameyafanya. Ana experience kubwa mno kwa sababu ameshafanya vitu vingi sana. Na mtu kama huyu wewe hauwezi kumdanganya chochote. Ni sawasawa na mimi mtu sasa hivi uje unidanganye, yani unidanganye kuhusu blockchain, au uje umwambie Goodluck bwana, sasa blockchain unajua kule unaweza ukahack pesa ukafanya nini, yani mtu anabaki kucheka tu, anaanza ah, huyu jamaa bwana, basi tu labda nimchukue tu nimpeleke, yani nimfungie kwenye chumba nimfundishe akiwa peke yake. So madam ameongea vitu ambavyo ni vikubwa sana, lakini inatufundisha nini? Inatufundisha kwamba unaweza ukawa unamuona mtu unasema ah, huyu sasa ashakuwa umri wake umeshakuwa mkubwa, mimi nitamwambia nini? Ananizidi vitu vingi, siwezi kumwambia kitu. No. Kwanza namshukuru sana aliyemshirikisha hii fursa. Amemshirikisha mtu ambaye amepata kitu ambacho alikuwa anakitafuta. Yaani alikuwa anakitafuta lakini hajakipata. Mimi mwenyewe niko kwenye magrupu mengi sana. Yaani watu wanaonijia inbox kwa siku hawapungui 10. Akija anakuambia investment. Nikishamuuliza swali moja, is it decentralized? Hilo swali huwa linawapa shida sana. Mtu anakuambia, do you know Bitcoin? Kaambia more than you. Yaani hiyo sentence kwanza inamvuruga. Ngambia more than you. Sasa siku hizi nimepata na halving. Ngambia unajua Bitcoin halving? Hajui. Nishamtoa sasa, amekuwa wangu, yani anaanza kunisikiliza mimi. Kwa sababu mtu anakuja na energy kwako. Akishakuja na energy kwako, ukishamuonyesha yeye hajui baadhi ya vitu, basi anaanza kukusikiliza wewe. Baadaye kama ana akili ataendelea kuwa na wewe, kama hana akili atapotea. So mimi kwa kweli leo niko excited. Tuna miaka 2 kwenye Forsage. Sasa nilikuwa napiga hesabu kusema kwamba miaka 2 mingine humu tutakuwa tunaongea vitu gani? Yaani miaka 2 humu tutakuwa tunaongea vitu gani? Je, kutakuwa na meeting zitakuwa ziko zishakuwa yani zishapanda level fulani, labda tunaongea tukiwa tunahakikisha kwamba wote tumeweka video, kila mtu yuko kwenye, yani labda kama uko kwenye villa yako umekaa, yani tunaongea ile ki executive, sawa? Au tutakuwa na staili gani? Mimi bado najaribu kutafuta picha, yani kwa mfano kiongozi kama Protas, yani atakuwa wapi? Huyu blockchain and cryptocurrency atakuwa wapi? Yani sasa hivi wameambiwa yuko Mwanza. Sasa je, kweli yeye anapenda kuishi Mwanza? So mimi mwenyewe nilipo hapa sipendi kuishi hapa, unaona? Sasa najaribu kupiga hiyo picha kwa sababu ukiangalia mfumuko utakao kuja, yani mfumuko wa hela utakao kuja kwenye blockchain ni mkubwa sana. So ndugu zangu ambao ni wageni ambao mko humu, kama wewe ni mara ya kwanza kuingia, umeingia kwenye sehemu ambayo ni sahihi sana. Nilikutana na prospect mmoja alivyoingia akasema, ah, huyu Protas mimi nishaimuonaga, kuna program fulani tulikuwa tunafanya inaitwa sijui Fintagri sijui nini, akasema alikuwa anaongea sana yule jamaa. Huyu jamaa mpiganaji. Nikasema wewe, na anataka kuanza sasa hivi. Anasema ah, huyu jamaa mimi namfahamu, alikuwa kwenye program inaitwa Fintagri. Akasema Fintagri yenyewe sijui. Nikasema kweli tuna maguru. Naona Goodluck anacheka. Kwa hiyo tuendelee tupige kazi ndugu zangu. Tumepata Forsage. Baada ya miaka kadhaa tutakuwa tunaongea habari nyingine. Kilichopo tu kaa na Achievers International. Nchi yetu imekuwa ranked kutokana na sisi na watu sisi tunapiga kazi underground, lakini matokeo yanaonekana kwenye nchi. Kwa hiyo tutakuja baadaye, Goodluck ana mipango mikubwa, atatuambia, lakini utakuja baadaye unaanza kumbe hii kazi tulikuwa tunafanya kila siku tunazunguka na zile vitu ndo maana yake ni nini? Utatafutwa sana, utatafutwa sana. So ndugu zangu, kiongozi Protas, mzee wa Fintech, nashukuru sana kwa nafasi hii, na kwa kweli narudisha hii mic kwako. Happy birthday Forsage, happy birthday to you all. Wengine tuna mwezi mmoja, wiki, lakini wote ni miaka 2. Thank you.
You're welcome, brother. You're welcome, brother. And that's very nice to hear from you. Yeah, we are the gurus. Eh? Tumezungumza yani tuko Forsage na nimesema sio kwamba tumehamia hapa. Hapa ni sehemu ambayo tumeweka mizizi.
Lakini kuna sehemu tumetoka huko and we were there to learn na mambo yote, na sasa tunasema kama Nimrod alivyosema hapa, kwa kweli hapa ni sehemu ya kuweka nguvu na kazi. Muda unakimbia sana. Sasa ni kuombe kiongozi Juma, popote pale ulipo, uweze kuongea na sisi machache, alafu tuweze kufunga. Kwa kweli kuna watu wawili watatu ningependa niwakaribishe, muda unakimbia sana, maybe kutoka kwenye hizo timu ambazo zimekaa pamoja, tutaona namna ambavyo tunaweza tukafanya. Kiongozi Juma, karibu.
Kiongozi, wakaribisha, wakaribisha birthday bwana, leo tuna raha, tunacheka, yaani ni ombi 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 ili kwako.
Okay, kiongozi Juma, karibu sana.
Shukran, shukran sana kiongozi Protas. Sio kama nasikika vizuri.
Nasikika vizuri kiongozi.
Okay. Awali ya yote ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli kwa nafasi hii ya kipekee ambayo ameweza kutupatia, lakini pia kutupatia familia hii kubwa ya Achievers International. Sikuwahi kuota hata siku moja kwamba ningekuwa sehemu ya hii familia. In fact, mara ya kwanza napewa idea ya Forsage nili reject kabisa, nikaikataa, nikawa mpingaji namba moja. Lakini today nina furaha kubwa sana. Kina Moleka nafikiri watakuwa wanafahamu, kama Richard angekuwepo hapa angewaambia tabu niliyowapa wakati wanazungumzia kuhusiana na Forsage. Na kwa kweli nashukuru Mungu kwamba nimeweza kuwa sehemu ya Forsage. Kwa hiyo sio kwamba ni kwa bahati mbaya, nafikiri kuna mpango wa Mwenyezi Mungu mkubwa sana kwetu sisi kuweza kuifahamu Forsage. Na nishukuru viongozi wote ambao mmezungumza kuanzia Protas, kiongozi Goodluck, kiongozi Joseph, Madam Nimrose, kiongozi Godwin. Kwa kweli mmenipa energy kubwa sana, na sometimes unapata nafasi ya kuzungumza baada ya kuwa maguru wameongea. Inaweza ikawa vigumu wakati mwingine kutafuta maneno ya kuzungumza. Wakati mwingine mwe mnatupa nafasi mwanzoni mwanzoni ili tuzungumze. Wanapokuja maguru wanakuja kujazia kile ambacho tunakuwa tunakizungumza. Lakini tu nipende tu kuwatakia nyote happy birthday, wanaForsage wote, na niseme kwamba hii ni project ambayo kwangu mimi naichukulia kwa uzito mkubwa sana. Nimefurahi sana maneno aliyoongea mamangu hapa Nimrose, yalikuwa ni maneno mazito sana. Aende wapi sasa? Ndani tuko ndani ya Forsage, unatoka unaenda wapi? Kiuhalisia ni kwamba Madam Nimrose, hata mimi nimekuwepo katika industry za networking kwa muda almost 5 years, na najua maumivu makubwa sana ambayo yako katika hizo industry nyingine. Pasenti ambayo unaipata kulingana na kazi unayoifanya ni pasenti ndogo sana. Sasa ilikuwa ni objection mojawapo, unaambiwa kwamba hapo unapokea malipo mazima mazima, alafu naambiwa hiyo sio kampuni. Ilikuwa ni kitu ambacho hakiwezi kuingia kichwani. Lakini sasa hivi baada ya kuwepo ndani ya miezi 6, mwezi wa 7 sasa hivi naiona Forsage kwamba ni kitu ambacho ni kikubwa sana sana sana. Lakini namwangalia hata yule aliyeanzisha Forsage, ni mtu ambaye alikuwa na maono, kwa sababu huwezi kuanzisha kitu ambacho ndani ya miaka 2 kikawa na jumuiya kubwa, kikawa na participant zaidi ya 1,700,000, 1.7 million in 2 years. Practically impossible. Ukiangalia kiuhalisia ni kwamba ni kitu ambacho tunasema ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini mimi nawaheshimu sana hawa mabwana ambao walianzisha hii program ya Forsage, kwamba walikuwa na vision, walikuwa na maono. Kuna maono makubwa sana ambayo walikuwa nayo, kama maono ambayo viongozi wetu tulionao wako nayo. Kiongozi Goodluck ana maono makubwa sana. Every single day anazungumzia tarehe 27 mwezi wa 3 2024 halving, ni kitu ambacho amekishikilia. Maanake ni kwamba maono alionayo ni makubwa sana, na huwezi ukaifanya project kama hii bila kuwa na maono, bila kuwa na focus kwamba ni kitu gani ambacho unataka kukifanya. Lazima uwe na why kubwa, lazima uwe na sababu kubwa ya kuifanya Forsage. Na kwetu sisi inawezekana wakati tunaanza Forsage hatukuwa na hiyo why kubwa. Inawezekana tulikuwa tuliingia kwa sababu nakumbuka hata mafunzo ya mwanzoni kiongozi wetu Goodluck alikuwa anasema wewe tengeneza BSD, nenda kale raha, kula raha. Mwanzoni ilikuwa ni kula raha, lakini kadri ambavyo tumekuwa tukizidi kufanya tunaona kwamba yes, raha ipo, lakini tuwe tofauti na tuwe tofauti na mjusi, tuwe kama buibui, tutengeneze web, tuwe kama cobweb, tutengeneze ile web network, tutengeneze network ambayo itatupa leverage. Hiyo network ndio kitu ambacho kitakuja kutupatia manufaa makubwa sana. Na huwa napenda sana kufuatilia, nilikuwa nafuatilia maisha ya hawa watu wawili. Kuna Wale wavumbuzi wa kwanza wa ndege, the Wright Brothers, ni watu ambao huwa wanani-inspire sana. Mtu na kaka yake, the way ambavyo waliweza kukaa na kufikiria kipindi kile katika karne ya 19, watu wengi walikuwa wanatafuta namna ya kuweza kupaa usafiri wa anga, lakini these two people, our Wright Brothers wawili hawa, walikuwa na maono makubwa sana na walikuwa na elimu ndogo sana, ni high school dropout, wala sio kwamba walikuwa ni wasomi wakubwa. Wenyewe walikuwa ni high school dropout, lakini walikuwa na vision, wakaamini katika vision yao. Sasa along the way, wakati wanafanya majaribio mbalimbali ili kuweza kutengeneza ndege ikaweza kupaa, hawakuwa peke yao, kulikuwa na watu wengine ambao pia walikuwa wanafanya yale majaribio. Kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Samuel Langley. Samuel Langley. Huyu bwana yeye aliweza kupata sponsorship kutoka serikalini, akapewa pesa nyingi sana kwa ajili ya kuendeleza hiyo project ya kutengeneza ndege. Lakini hawa Wright Brothers wenyewe hakuna mtu yeyote aliyewasponsor. Walikuwa na kaduka chao cha kuuza baskeli, wanatengeneza pesa, wanaenda kufund mradi wao wa kutengeneza mashine ya kupaa angani. Mwisho wa siku, mwaka 1903 the Wright Brothers waliweza kupaa angani na hakuna hata mtu aliyekuwepo kushuhudia kile kitu ambacho walikifanya. Huyu Samuel Langley ambaye ndio alikuwa anatamani sana hicho kitu akifanya yeye na akawa amepata fund kutoka serikalini, yeye alivyoona wale jamaa wamepaa hakwenda hata kuwapongeza wala kufanya chochote, isipokuwa alijikatia zake tamaa akapotea kabisa katika ule ulimwengu. Nataka tupate somo moja kubwa sana hapa kwamba hawa Wright Brothers walikuwa na maono, walikuwa na passion, kile kitu walikuwa wanakifanya kutoka ndani ya moyo wao, maanake ni kwamba ni kitu chao wao, walikuwa hawatafuti umaarufu. Yule Langley alichokuwa anakitafuta alikuwa anatafuta umaarufu, aonekane kwamba amefanya kitu kikubwa, lakini wale Wright Brothers wenyewe walikuwa hawatafuti umaarufu. Wao walikuwa wanatengeneza teknolojia ambayo itawezesha usafiri wa anga. Sasa tunao viongozi ambao wana maono makubwa. Tuna kiongozi Joseph, siku zote akizungumza anatupa vision kubwa sana. Tuna kiongozi Goodluck, 2024 Bitcoin halving tarehe 23, sorry, tarehe 27 mwezi wa 3 2024. Lazima tuende tufike pale, tuachane na umaskini, tusiwe kama mjusi, mjusi ambaye yeye anaangalia ale kitu gani siku ya leo. Tuitumie Forsage kama platform ambayo itatuwezesha kutengeneza BSD za kutosha ili 2024 tuweze kuingia katika halving tukiwa kifua mbele, tukiwa na energy, tukiwa na BSD za kutosha na tuweze kuhakikisha kwamba tunaagana na huu umaskini. Kwa ndugu zangu, mimi nashukuru kwa haya machache ambayo nimeweza kushare na nashukuru kwa nafasi ambayo nimeweza kupata. Niwatakie wote Forsage happy birthday, happy second birthday kwa wote wana Forsage. Tuzidi kuifanya project hii, na mimi ninaamini kabisa kwa viongozi ambao tuko nao, kwa maono makubwa ambayo tuko nayo, tunaenda kufika mbali wote kama community na tunaenda kufanikiwa. Asante sana kiongozi Protas kwa nafasi ambayo umenipatia, narudisha hii microphone kwako. Nashukuru sana.
Asante, asante sana kiongozi Juma, na kama kawaida yako unatoa vitu muhimu kabisa ambavyo vinamjenga kila mmoja aliyepo hapa na kuonyesha kabisa picha kubwa ya kule ambapo tunaenda. Kabla sijamkaribisha kiongozi Moreka kuja kutumalizia kufunga kabisa, naomba hawa watu waliokaa Jaki, mlikuwa mmeweka kamera mmetoa, sijui kama mko kwenye position. Kama mngekuwa kwenye position mnaweza mkarudisha kamera tukazungumza na nyie kidogo. Jaki, kwa dakika moja au mbili tuambie mna furaha gani tunavyoongelea birthday hii ya Forsage na labda mna mipango gani mikubwa kuweza kufika mbali na hii project. Karibu sana, karibu sana Jaki.
Nani Jack?
Karibuni.
Unmute, umesha unmute? Endelea kuongea.
Mnaweza mkaendelea.
Naam, asante sana kiongozi. Binafsi tunajivunia sana kuwa kwenye platform hii kubwa, na ukizingatia hapo kabla tumefanya vitu vingi sana na tumepoteza sana vitu vingi sana kwa kutumia pesa kubwa sana, lakini kwa hii platform hii imekuja kuwa kama mkombozi, na ukweli ni ukombozi.
Kwa sababu ni jambo ambalo huwezi kufanya peke yako. Utamshirikisha ndugu, unataka utaki, lazima ndugu mshirikishe pia. Kwa hiyo hongera ni kwa aliyevumbua platform hii, na hongera pia kwenu viongozi ambao mnatuendelea kutuelimisha kila siku, mnatenga muda wenu, na yani binafsi ni kuwashukuru ninyi na mweka misingi mizuri ambayo hata sisi huku chini tunaendelea kurisishwa vile ambavyo mko nyie. Kwa hiyo yani ni tuombee nyewe kwa Mungu tu basi, hamna kitu kingine. Binafsi tunashukuru sana na yani hapa na tuko kama mnavyotuona, tuko watu wengi kama mnavyoona, tumesubiri Mr.
Sawa sawa.
Gabriel wametoka hapa, lakini wako wakina Mr. Rado naona
Safi sana, safi sana. Basi wakati mnamalizia
yeah.
kwa pamoja semeni happy birthday Forsage.
Happy birthday, Forsage!
Asanteni sana, asanteni sana. Basi naomba twende kwa kiongozi Moreka tuweze kumalizia webinar yetu ya siku ya leo. Nina raha sana, nina furaha sana. Basi kiongozi Moreka, karibu sana uje uzungumze na sisi. Najua kuna mengi sana unaweza ukaongea na sisi tunavyosherehekea birthday hii kubwa kabisa. Na baada ya kiongozi Moreka kuzungumza, basi tutapeana maneno ya kumaliza webinar yetu ya siku ya leo. Naomba hawa wawe muted. Okay, asante sana. Karibu sana kiongozi Moreka.
Yes. Asante sana. Nafikiri nasikika vizuri.
Vizuri kabisa, karibu.
Ya, nashukuru Mungu kwanza kwa hii nafasi ya leo, lakini pia niwapongeze uongozi mzima wa Achievers na sisi viongozi wote kwa pamoja. Hakika alichokisema kiongozi Nimlos ni kitu ambacho takiwa tujivunie kwamba this time tumechoka kuhangaika huko, lakini Mungu akatupa mkombozi Forsage, ambayo kupitia Forsage mimi naiona kesho iliyo bora sana. Leo nashukuru Mungu, asubuhi nimeanza na kiongozi Nimlos hapo, tukafanya presentation zake nyingi sana, lakini tulivyotoka somo letu tulijifunza tofauti kati ya decentralized application na centralized application. Na ndio maana umeona hata kwenye kushare ameshare akiwa so excited, kwa sababu alikuwa anakutana na changamoto akijua ni mimi ni yeye labda peke yake tu, kumbe hata Beyond the Favor na yeye anatumiwa. Sasa mimi ndio huwa nasumbuliwa mara nyingi sana, maana kila muda natumiwa, sio naambiwa hii ya matangazo hii inakupa 1%, sio asilimia ngapi, lakini hao watu ningesema hivyo, wangekuwa najua kwamba mimi niko kwenye sehemu hapo nalimwa nalipo 100%, sio wangefikiriaje? Na nimesikia kiongozi akasema sasa hivi yeye anawaweza kuambia kwamba mnajua halving ya Bitcoin ya 2024. Mimi siku hizi nilikuwa na wale wabaya wangu, mimi huwa nawaitaga, lakini ni watu ambao wanawapenda sana, wanajiita madele trader, wale wenyewe wanatafuta ya kula ya kila siku, yaani wenyewe ni umeona mfano wa buibui na mjusi. Sasa wale ni mijusi, na leo nikienda lazima niwatanie hivyo hivyo kama nyie ni mijusi, maana wale wakishapata ya kula ya kila siku, basi maisha yameishia hapo. Ukiwaambia kuhusu maisha ya baadaye, wakwambia Moleka, hujui mambo ya huku mengine ni Mungu, tumwachie Mungu. Unamwachiaje Mungu wakati matatizo yote 99% yanatatuliwa na pesa? So nashukuru sana kwamba wote tumeweza kuelewa kwamba tuko kwenye platform bora, platform imara. Kikubwa ambacho naweza kuambia, kuna watu wengi sana, tuna dhambi kubwa sana kama hatutawashirikisha watu wengi sana wakafahamu hii platform na wakafaidika na sisi. Kwa hiyo mimi kama alivyosema kiongozi Juma kwamba yeye ilikuwa ni mtu mgumu kuweza kuelewa concept, na shida yake ilikuwa ni hapo kama alivyosema kwamba inakuwaje unalipwa 100% na sio kampuni, sio yani, hapo uliojua ni ugumu ambao watu wengi walikuwa hawajafahamu, lakini nashukuru Mungu leo hii ameweza kuelewa. Kwa hiyo inawezekana huko sisi tumewaacha kina kiongozi Juma wengi mno, na wengine tumewakatia tamaa hapo mwanzo. Kwa hiyo ninachoweza kushauri kwa viongozi, hii ni birthday, tuitumie sasa kuhakikisha tunapata viongozi Juma wengine waliobaki huko nyuma, upate mwoleka wengine wa kutosha, ili nao waweze kufaidi haya matunda. Kwa nini? Kwa sababu siku ya mwisho tutaweza kufaidika wote na tukaona ukubwa wa platform. Kwa hiyo ninachoweza kuambia, mimi nasema happy birthday Forsage, lakini tujipongeze kwa kuwa na jumuiya au community yenye watu wenye maono makubwa. Yaani hao watu wasingekuwa, mimi kuna kitu ameshare kiongozi Joseph, nafikiri ni viongozi wachache wamekinoti, sijui kama wote wamekinoti, kwamba wotifu ikatokea kwamba kila account ambayo iko registered ya wallet iko ndani ya Forsage platform ikatengenezwa airdrop. Maana kuna watu humo wanajua wanafuadiwaga airdrop, ambao wafuadie watu 20, watu wangapi, hata hawajui ni nini. Nakumbuka siku moja kiongozi Lightness alikuwa ananiuliza, "Oh, hii inamaanisha nini?" Sasa hiyo ni elimu ambayo ukihudhuria masomo ya saa 7 Unaweza ukamegewa kidogo, lakini ina ujuzi wake, sio vitu vya kuingia kichwa kichwa. Sasa alivyosema what if, kila mmoja akawa mshiriki kwenye hiyo kitu. Nafikiri kuna viongozi hapo mnafahamu, na inaweza ikawa ni neema kubwa sana. Kwa hiyo nachoweza kuambia viongozi, tuendelee kuwa makini, tufanye kama vile ambavyo tunaelekezwa na viongozi wetu, tuzingatie masharti na matakwa ya Achievers. Ninachoamini sisi ni zaidi ya Forsage, kwa sababu tukiamua tuna uwezo wa kutengeneza hata Forsage ya kwetu ambayo ikawa na kitu kingine na tukaweza kufika mbali sana. Kwa hiyo viongozi, naona kama alivyosema kiongozi Juma, watu wameshare mambo mengi. Sasa nashindwa hata mimi nishare nini. Ila nachoweza kusema nawapongeza sana kwa kazi inayofanyika, na wapongeza viongozi kwa namna wanavyotuongoza. Kikubwa ambacho mimi naweza kuwasisitiza kama alivyosema Beyond Favor kwamba muda wote tuwe na furaha, yaani ile furaha, raha. Ujue na mimi nimeweza kufikiria ili kuna ile feeling ya kiongozi Goodluck ambayo huwa kila nikikaa kwenye masikio inanijia na huwa inanipa nguvu ya kuendelea kupambana. So nafikiri hata sisi pia tuwe mbegu. Yaani kama mtu akikaa afili ka feeling kutoka kwako, kama ni kiongozi wako wa chini, kampe nguvu ya kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo viongozi, mimi nachoweza kuambia tupige kazi, kwa sababu tupo kwenye platform imara, tumetoka huko ambako tumehangaika. Hii ni mahala sahihi ambapo sisi wote tunatakiwa tupatumie ili tuweze kubadilisha maisha yetu. So kwa siku ya leo naomba niishie hapo na niseme happy birthday Forsage, happy, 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 happy birthday Forsage. Asanteni sana.
Asante, asante, asante sana kiongozi Mereka. Tunakushukuru sana, lakini vile vile tunakupongeza wewe na viongozi wote wengine kwa kazi nzuri ambayo inaendelea kufanyika. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, niwapongeze nyote kabisa kwa webinar nzuri nzito hii ambayo tumekuwa nayo, na tunavyomaliza Super Saturday Live ya leo, manake tunaanza maandalizi kwa ajili ya Super Saturday Live ya wiki inayokuja. Nipende tu kusema mabibi na mabwana, birthday ndo hii na kazi inaendelea vizuri. Kwa hiyo tuendelee kufanya kazi kwa moyo kama ambavyo viongozi wote wamesema, tuendelee kujituma kwa kutumia resources zetu, uwezo wetu, muda wetu na nguvu zote tulizonazo kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha watu wengi wanaweza kuielewa Forsage na kupata nafasi ya kushiriki nasi katika programu kubwa hii tulionayo. Basi wakati tunaenda kumalizia webinar yetu ya leo, tutamalizia kwa maneno haya machache. Tutataja happy birthday Forsage mara tatu, lakini pia tutasema tunaendelea pamoja, tunasherehekea pamoja. So nafikiri inaonekana happy birthday Forsage mara tatu, halafu tutasema we are celebrating together. Nafikiri tumeelewana. Happy birthday Forsage, happy birthday Forsage, happy birthday, alafu tunamalizia we are celebrating together. Good luck. Nafikiri hiyo imekaa vizuri, is that right?
Kaka, imekaa vizuri, lakini nadhani ungeongezea sisi sio mijusi.
Haya, nafikiri sasa kila mmoja amekuwa unmuted tayari. Hesabu 1, 2, 3 na tutaanza kusema happy birthday. 1, 2, 3, twende.
Happy birthday Forsage. Happy birthday Forsage. Happy birthday Forsage. We are celebrating together. Sisi sio mijusi. Sisi sio mijusi. Sisi sio mijusi.
We are celebrating together.
Sisi sio mijusi. Sisi sio mijusi. Sisi sio mijusi. Sisi ni kama buibui. Oyo, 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 oyo.
Oyo, oyo, oyo.
Oyo, oyo, oyo. Asante, asante. Oyo, oyo, oyo. Jamani tukasherehekee.
Happy birthday, future millionaire.
Yeah.
Yes. Oyo, oyo.
Cheers, cheers.
Cheers.
Karibu.